Kama ndo kwanza unajiunga na matangazo yetu, kumbuka unaitizama ATV Africa, na leo tunakuletea dondoo mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus katika bara la Afrika na namna ambavyo nchi za Afrika zimejitahidi kupambana na ugonjwa huo. Na leo tunaitizama Afrika Kusini ambapo tunaelezwa kwamba watu 152,390 wamepimwa ugonjwa wa coronavirus nchi nzima, huku watu 4,220 wakipatikana na maambukizi ya ugonjwa huo. Watu 1473 wakipona ugonjwa wa coronavirus COVID-19, huku watu 79 wakifariki dunia kutokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na kesi mpya zilizopatikana jana ikiwa ni 267. Afrika Kusini inakuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na idadi ya wagonjwa wengi wanaougua ugonjwa wa coronavirus ukilinganisha na nchi zingine za bara la Afrika. Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa juzi aliondoa zuio la raia wake kukaa ndani, lockdown, baada ya raia wa Afrika Kusini kukaa ndani bila kutoka nje kwa wiki 7. Rais Ramaphosa alisema raia wa Afrika Kusini wataanza kutoka nje kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, lakini wakiwa chini ya ulinzi mkali wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kila raia akitakiwa kutoka ndani akiwa amevaa barakoa, akiwa na sanitizer mikononi na gloves. Hata hivyo, mipaka yote ya nchi hiyo itaendelea kufungwa huku usafiri wa ndani ya nchi zikiendelea kufungwa pia. Rais Ramaphosa alisema pia biashara na maeneo yote yenye mikusanyiko ya watu ambayo inaweza kaleta maambukizi makubwa ya virusi vya coronavirus COVID-19 nchini hapo pia zitaendelea kufungwa. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiungana na sisi, kumbuka hii ni ATV Africa. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukashare na ukatoa komenti yako kuhusiana na habari zetu. Karibu sana wakati mwingine tukikuletea dondoo zingine kutokana na maeneo mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 inayoendelea kuitesa dunia na bara.